Lillahi alladhi hakama faahkam wa qada faabram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma. Inna Allaha sami'un basir. Waislamu, chukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa hai mpaka sasa na kupata fursa kama hii kuitumia kuhusiana kheri. Ama ujumbe wa leo una maneno yanasema, ajali sio mpaka ugongwe na gari, bali hata kukosea kuoa au kukosea kuolewa pia ni ajali kubwa na ni ajali mbaya sana. Hujakosea kuoa au hujakosea kuolewa. Kwa hakika leo nataka nizungumzie watu ambao wanatarajia kuolewa, niwape hidayat. Irshadati za leo nataka niwashike masikio kina mama, na ndio maana nimeanza na Suratul Mujadala, kwa sababu sura hii ilikuja kumsikiliza mwanamke anaitwa Aus Khawla bintu Thalaba au Khawla bintu Malik katika riwaya tofauti. Nyumba yake iliyumba na Mwenyezi Mungu akaingilia kati. Kisheria, mwanamke utakapokuja kuposwa ni sehemu ambayo itakiwa uwe makini kabla hujaenda kwa mume, kwa sababu ukienda kwa mume kurudi ni vigumu. Naomba nikupe mambo kama 10, ima yakazidi au yakawa chini ya hapo, mafupi tu. Jambo la mwanzo, jitahidi sana dada yangu ya ukhta, jitahidi sana usiolewe na mtu unayemfahamu, bali olewa na mtu unayemjua. Naam, hapa mjini kuna mambo mengi sana. Wenyewe Waswahili wanasema mjini shule. Naam, barabara, mjini ni shule. Kuna mambo mengi, kuna mazuri mengi na mabaya yake ni mengi, na kuna ujanja mwingi, ndio maana pakaitwa mjini ni shule. Kuna baadhi ya watu wanakuja kuoa, lakini kwa hakika akatengeneza ndugu wa bandia, akamtengeneza mjomba, akamtengeneza shangazi, baba mkwe, mama mkwe, mashemeji, makaka na madada. Lakini yule bwana kumbe lengo lake hana haja ya kuoa, na anatumia fursa hiyo kwa sababu wewe unamfahamu, humjui, na pengine kuna kitu anakihitaji, anataka akifanikishe. Sasa kuna baadhi ya watu wameolewa, lakini kaolewa na mwanga na mchawi, na yule mchawi kamuoa kwa sababu anamhitaji mtu wa kumtoa kafara. Basi ndo wewe. Na sisi kama walimu tushapata kesi kama hizo. Mtu kaolewa, lakini mume wake lengo lake alikuwa anataka kumtoa sadaka kwa mizimu kafara. Mimi ishawahi kutokea mwanamke akaniambia, mume wangu aliniambia, bwana wewe nenda tu, nyota yako ni kali, jini wako ni mkali, lakini mimi sikuhitaji mke, nilikuwa nataka nikutoe kwenye chama cha wachawi. Hayo yapo. Kwa hiyo olewa na unayemjua, usiolewe na unayemfahamu. Mwingine pengine ni jambazi, mwingine ana mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo ushauri wangu siku zote, jitahidi sana mwanamama anayekuja unamfahamu au unamjua. Wengi tunajuana Instagram, FB, katika mitandao ya internet michafu michafu.
Huko ndo unaingia inbox, wenyewe anaita imbobo, ana like, unashare naye, stories zinaanza, mnakutana. Wengine ni wezi. Kwa hiyo pointi ya mwanzo, olewa na unayemjua sio unayemfahamu. Jambo la pili, atakapokuja mtu kukutaka, pia ijue historia yake katika maisha ya imani yake, hayatu imaniyati. Huyu anayekuja kukuoa muulize, ama wewe madhahabi gani katika Uislamu, na unasali msikiti gani, na una elimu kiasi gani? Kuna watu wengine si Waislamu hasa, lakini kakuona meida wewe ni binti wa Kiislamu, akatafuta kanzu ya bandia, akatafuta huyo huyo mtu jina la bandia, akajipachika Uislamu, lakini hana Uislamu hasa, na akakufanyia mabaya, na akanywa pombe, na akaja akakupatia mkojo wake ukazaa watoto wenye kizazi cha laana ya pombe. Na kwa bahati mbaya mkiingia katika mapenzi, wanawake unalewa, unamkuta mtu kumbe wala hakuwa Muislamu, basi nasema nitafanyaje na wakati mimi nishampenda. Na yashawahi kutokea haya katika ulimwengu, na taarifa tunazipata kwa sababu sisi ni walimu. Basi Mwenyezi Mungu anatukunjia jamii tunaifahamu kwa haraka. Jambo la pili, akija mtu, zuia roho yako kupenda, bado kuko na wazuri bado hawajazaliwa, muulize kuhusiana na imani yake. Jambo la tatu, na kuonya, kwa sababu ukishaolewa si rahisi kurudi. Maana yake kuna wanaume tabia zao, mimi najua kuoa bibie ama kuacha siwezi. Jambo la tatu, ijue historia yake kimahusiano. Kashawahi kuoa, kaacha kwa sababu gani? Mkewe kashampa talaka au la? Je, ana watoto? Na ana watoto hao ni wa halali au ni wa haramu? Kama ana watoto wa uzinzi nje, akuambie mapema, asikufiche hata. Sijui kwa nini hampati nafasi ya kuuliza. Yule mpenzi wako akija, mwambie kweli hujawahi kuoa, hukuwahi kuteleza mpaka ukapata watoto wa uzinifu. Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake washashindwa na ndoa, kwa sababu mwanaume anamletea watoto kila upande, na wale watoto watukutu hawamheshimu huyu mama, wanampigiza kelele, tena husema tumeambiwa sisi ni watoto wa haramu wa nje ya ndoa, hatuna haki, tutakuua juu ya hii nyumba ya baba yetu, tuambii kitu, wewe ni wakuja. Hawana heshima, na baba akiambiwa ananyamaza, hatetei. Kwa hiyo yule mwenza unaoingia naye katika ndoa, jitahidi sana vile vile kuijua historia yake kimahusiano. Ni kitu ambacho ni muhimu sana, na hii ni fursa yako. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, usiolewe na mtu ambaye anaishi nyumbani kwa wazazi wake, au kwa lugha nyingine, usikubali kuolewa na mtu bado anategemea wazazi wake. Ugali kwa mzazi wake, chai kwa mzazi wake, mavazi kwa mzazi wake, kwa sababu mtu huyu hana anachokifanya, hajakomaa kimaisha. Tena wakati mwingine sasa ilivyokuwa balaa, mahari pia unamlipia wewe, mahari pia unamlipia wewe, au mahari yake ile analipiwa na wazazi wake. Hana kazi, anategemea wazee. Huyu ni changamoto, kwa sababu ukimpata mwanaume ambaye, kwa sababu Allah ashasema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu wa bima anfaqu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi, ni mabosi, ni wakubwa, ni wa kuwaongoza wanawake. Kwa nini? Bima faddala Allahu, kwa vile Mungu alivyowafadhilisha, alivyowapa ukubwa, alivyowapa uwezo, kuwafadhilisha kinguvu, kuwafadhilisha wao ndo wanaoa hawaolewi, Kuwafadhilisha wao ndo wanaotoa talaka, hawapewi talaka, hawaachwi. Lakini Mungu akaongeza wabima anfaqu, na kile ambacho wanakitoa kuwapa wake zao. Sasa sunna ya maisha ili iende vizuri, mwanaume lazima akostike kumkostia mchumba wake. Sasa wewe huyu mume hana kitu, mpaka wewe ndo unamlipia mahari mpaka anakuambia basi fanya mambo, basi mpenzi wangu nilipe hiyo mahari. Na wewe kwa sababu umependa, umekwisha, umeoza, unachukua hela zako kama ni milioni 3, unaambia shika kalipe hizi. Unaona ni mapenzi. Akifika pale anajiona kidume, anazitoa tu, wakwe wanamsifu, kumbe mahari yote umetoa wewe. Huyu mume nakuambia sasa, utamtunza wewe, utamlisha wewe, utamvisha wewe. Tena unaweza ukampa pesa akaenda kuhonga na mahawara. So watu wa staili hii huwa hawanaga shukurani. Si makosa kumwoa mwanamke mwenye uwezo. Hadithi iko, tunkahul mar'a li arba'in, mke huolewa kwa mambo manne, miongoni mwayo limaliha, mali yake. Akiwa na mali yake anaolewa na utajiri wake, lakini sio nafasi ya kubweteka mwanaume. Kwa hiyo vile vile mwanaume anaoishi kwao, anaoishi na wazazi, huyo ni mwanaume mwepuke. Labda anaishi kuwasaidia wazazi, kuwalea wazazi, akaishi nyumbani kwao kwa sababu hawana mtu wa kuwalea, huyo hana neno. Lakini sio kulala kwa baba na mama halafu anataka ndoa, huo ni mtihani wa hali ya juu sana ndugu yangu Muislamu, hana maamuzi sahihi tayari, eh? Na ndio maana niongeze tena, lazima utambue uchumba ni kivuli cha ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Ukiona baya lolote wakati wa uchumba kwa mwanaume, ujue baadaye litazidi. Ukimwona mume hivi sasa ni hivyo hivyo tu anategemea tegemea, baadaye hiyo hali itazidi, kwa sababu siku zote wachumba kila mmoja haoneshi mabaya yake, anaonesha mazuri tu, mazuri tu. Sasa ukimwona mchumba kama ni mbakhili, basi baadaye atazidi kuwa bakhili zaidi. Pointi nyingine inayofuata, jambo jingine linalofuata, jitahidi mwanadada, usiolewe na mtu usiyempenda. Usiolewe na mtu usiyempenda, baadaye utakuwa humpendi zaidi. Muepuke mtu usiyempenda. Zingatia sana hilo. Hili nafikiri sijui kama la 5 au la 6, tufanye la 7. Usikubali kuolewa na mtu wa kutafutiwa, wa kuunganishiwa, hilo usikubaliane nalo. Hakikisha umpende kwa 100%. Hii kuunganishiwa ni mtoto wa shangazi, ni mtoto wa mjomba, usithubutu. Lazima uwe hodari kumpenda. Uislamu umetoa fursa, mwanamke naye fursa ile ya kupenda vile vile. Kwa hiyo lazima usioe mwanamke, usiolewe na mwanaume alimradi wa kuunganishiwa, humjui historia yake. Lazima mtu umtambue kwa kila kitu. Jengine, na wewe mwanadada, usithubutu kuolewa na mwanaume ambaye hajakupenda. Hutopata raha maishani mwako. Narudia tena, usikubali kuolewa na mwanaume ambaye hajakupenda. Kakuoa kwa sababu wazazi wake wamemkomandi, lazima yule mtoto wa shangazi yao utamuoa. Na we midamu umeona katoka nje, usema ndo kashafika, atasema nini kwa shangazi yake? Lazima anioe, naingia ndani ya nyumba, ukaona fahari. Hutoishi maisha ya raha, hutoishi maisha ya raha. Epuka, narudia tena, epuka kuolewa na mtu ambaye hajakupenda. Ikiwa sasa hivi hajakupenda, baadaye ndo hatokupenda zaidi. Hata kama kushafanyika maandalizi ya harusi, maandalizi ya ndoa, maandalizi ya vyakula, potelea pote, wacha vile vitu viharibike, tuakhirishe ndoa, vitakuja kununuliwa vingine siku nyingine. Lakini afadhali uvunje ndoa, afadhali uvunje uchumba usisimame, kuliko baadaye ikavunjika ndoa. Kwa sababu ndoa ikivunjika, Kwa kweli kuna changamoto kubwa sana inayopatikana. Miongoni mwa changamoto ambazo zinapatikana ni watoto hawa maskini marehemu, watoto hawa unakuta baadaye wanashindwa kupata fursa ya kuita baba, na mtoto hupoteza ufanisi anapokuwa hana pahala pa kuita mama kwa wakati mmoja au pa kuita baba. Mtoto kila akimwona mwanaume anayepita kule barabarani, baba baba, yule sio baba yako. Huuliza mtoto, mama, babangu yuko wapi? Kasafiri baba yako. Wewe unaanza kutoa machozi kwa sababu ulilea ndoa, uchumba wenye changamoto. Kwa hiyo afadhali uvunje uchumba kuliko baadaye kuvunja ndoa, so utamwathiri mtoto wako kisaikolojia kabisa, na utalea mwenyewe huyo mtoto, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo tahadhari sana sehemu hii. Ni sheria watu kuolewa, lazima watu waolewe, na kwa mwanamke ndo stara yake. Stara yake afe asibakie hai, huyo tunamuita amestirika. Na vile vile aolewe, akishaolewa pia amestirika. Kwa hiyo kuolewa ni jambo la sheria, lakini afadhali ukose ndoa kuliko ukaingia kwenye ndoa ambayo umeingia na mtu sio sahihi, au ndoa hiyo sio sahihi. Utapoteza nuru ya maisha yako na hutopata furaha maishani tena. Kuna watu wanaishi kwa dhiki, anatamani hasa afe, kuachika haachiki, yuko nchi za mbali, mume ndo anayesikilizwa, lakini watu wanateseka kabisa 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 kabisa. Afadhali uikose ndoa hiyo kuliko ukaingia ndoa ambayo sio sahihi. Ndo maana nikasema ajali sio kugongwa na gari, bali hata ukikosea mwenza sahihi ni ajali tena iliyokuwa kubwa kabisa. Nimalizie na maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho nasema, mapenzi mara nyingi yana vitu vitatu. Mapenzi yana mvua ya rasharasha, wakati mwingine mapenzi yana tabia ya kunyeshewa, lakini pia mapenzi yana mafuriko na saa nyingine yana upepo, upepo wa kipupwe ule mkali wa kuvuma, mapenzi yakapeperushwa. Nini maana yangu kusema hivi? Mafuriko katika mapenzi. Unajua kila mmoja anapenda na anapenda apendwe, na kuna mti wa mapenzi ukishaota huo, habari yake ni kubwa sana. Sasa mapenzi mfano ya mafuriko, mapenzi ya mafuriko, au tuanze mapenzi wakati mwingine yananyeshewa na mvua. Mapenzi kunyeshewa na mvua, mkipendana unakuta kijana amekupenda, haki ya kukupenda, ule mwanzo mwanzo rasha rasha. Unajua kuna baadhi, ndio maana nakwambia uwe makini sana kuteua. Kuna baadhi wakati watu wakiingia katika bahari hiyo ya mapenzi, utakuta sasa kinachoingia kijana wa kiume. Kuna mambo haya, kuna mtu anapenda na kuna mtu anatamani. Utamjuaje mtu anakutamani tu kukuchezea? Umwepuke. Huwa tabia ya mwanaume anayetamani, atafanya yote, lakini kuna kitu anataka kuona kikoje, kimekaaje, nimefaidi vipi, na akishakipata hicho anapotea. Kwa hiyo atasema mengi makubwa makubwa, lakini muongo huyo, tena muongo sana. Sasa nataka nikwambie dada yangu wa Kiislamu, usichezewe kabisa nafsi yako. Heshima ya mwanamke na mwanaume anayekupenda hakuchezei, anakuoa moja kwa moja. Hata umtake wewe, atakuambia mimi nataka kuoa. Mwanamke anayependwa na mume ni yule anayeolewa, lakini ukimwona kaanza kwa kukuzini ukasema anakupenda, wallahi huyo hakupendi. Najua hisia za wanaume kwa sababu na mimi ni mwanaume. Narudia tena, ukiona mwanaume yoyote, awe mwalimu, awe shekhe, awe shehena, awe nani, kaanza kwa kukuchafulia na kukuzini, hakupendi ndugu yangu Muislamu. Lakini anayekuambia nitaka nikuoe, huyo tuna asilimia anakupenda. Na mapenzi kama haya huwa mvua ya mapenzi jinsi ilivyo, na kuomba muelewe sana.
Kuna maneno ya kizungu sijui nitayapatia, wacha tukae vizuri. Anasema hivi, to love is not work, work is to get who loves you. Maneno mazuri. Kupenda sio kazi, sio kibarua, sio shida. Shida kumpata anayekupenda. Asokupenda utamjua. Twende hapa mvua mapenzi yakinyeshewa na mvua, maana yake mwanzo kabisa mapenzi yanakuwa moto moto. Utamkuta kijana amekolea kwako, anakupenda mpaka unaona kweli ananipenda. Kila anachokifanya anakupigia simu. Inshallah kheri, hata usiku anataka kwenda toilet, anakwenda bafuni, hammam, utakuta anapiga radio call, wife, vipi mpenzi wangu, bado hujakuwa wife wake fulani, angalia kidogo, naenda nje kidogo, naenda kila sana kupigia simu anakuonesha naenda uani kidogo. Haya, afu anakata simu. Akirudi ndo nipo kitandani nalala hivyo, hata akijifunika shuka ambia good night, lazima akuoneshe, nikupigie kidogo, nalala hivyo, mpaka unasema kweli kila saa meseji nyingi nyingi za asubuhi. Ukimuuliza moja, meseji 20, nakupenda sijui nini. Atatafuta kila posters nzuri nzuri zinazorushwa, picha nzuri nzuri za kumaanisha mapenzi, atakutumia zawadi za maneno mengi. Akienda kupanda daladala atakupigia kuage, na hata akipanda anaweza akajipiga foto, ndo ninaingia hapo, nipo kwenye kituo cha mwendo kasi hapo. Akiona sehemu tu ina engo nzuri atapiga picha nzuri, afu atakutumia. Mapenzi moto moto. Sasa hapa haya kitaalamu tunayaita shaghaf, hubbul qatil, mapenzi ya hali ya juu sana. Yamesumbuliwa mapenzi yao ndani ya Qur'an, lakini sasa yakinyeshewa na mvua inatakiwa ujinasue. Muislamu anapenda, anataallaq, lakini upende na kiasi. Na Muislamu ana break, dama yaribuka ila ma la yaribuka, linalokutia shaka acha, ambalo liko 100 kwa 100 nenda. Tungezisoma hizi hadithi za Bwana Mtume tungejicontrol. We unalia tu hivi na mapenzi, hujui mapenzi saa nyingine ni mchezo mchafu. Una muda wewe waku, kuna mpenzi ambaye huyu umlilie Allah subhanahu wa ta'ala, na ukimpata yeye Allah umepata kila kitu. We unaona mwanaume ndio kila kitu kwako, mwingine sio sahihi, anakuja kuchafua fikra zako sahihi, ukose muda wako wa Qur'ani. Unajua utamjuaje kwamba mapenzi hivi sasa amenyeshewa na mvua? Utakuta sasa simu anapunguza, hakupigii tena. Ukimpigia hapokei, na akipokea niko busy, subiri kidogo, ngoja ngoja, basi ndo anakata simu hivyo, anakukatia simu. Ukimtumia meseji nyingi sana sana, akikujibu hai ndo kishamaliza, au sijui wewe utaeleza maneno mengi na kupenda sijui okay, ndo kishamaliza hivyo hivyo hivyo, inakuja hii mwisho kabisa anakata. Kwa bahati mbaya vijana hakuambii sikutaki tena, sekesha kufunua tena hakuambii, lakini aksheni zake ndo hivyo, hajibu, bizi zimekuwa nyingi, simu niliacha chaji, nilikuwa nimesahau silenti, visingizio vingi. Ukishaona hapo usianze sijui wameniroga, ujue tu mvua imenyesha. Kwa hiyo wakati mwingine mapenzi yenu yanyenyeshewa na mvua, lazima uwe mwerevu mwanadada. Jambo jingine, mafuriko katika mapenzi ama upepo katika mapenzi sitozungumzia, nitazungumzia mafuriko alafu nitaishia hapa, nitakwambia kwa nini naishia hapa. Mafuriko katika mapenzi, mapenzi wakati mwingine yanakuja kwa mafuriko. Haya yanaitwa ishq, ni daraja ya mwisho kabisa ya mapenzi, ishq. Maanake mapenzi yana daraja nyingi. Daraja ya mwanzo inaitwa taalluq, daraja ya pili inaitwa sababa, daraja ya tatu inaitwa gharam, daraja ya nne inaitwa shaghaf, ya mwisho inaitwa ishq. Hii inaitwa ishq, mafuriko katika mapenzi. Mafuriko katika mapenzi ni mapenzi ambayo mumeyapampu na mtu ambaye unamfahamu, humjui historia yake. Israel hub tahsudul hub, maneno ya Kiarabu. Waarabu wanamsema wao, wanasema Israel hub Tahsudul hubbe, panda mapenzi utavuna mapenzi. Haya mapenzi yanapandwa, na kuyapanda kwa mwanamke ni kuichuma roho yake, kuichuma roho yake, kumsifu, kumletea zawadi, kumuonesha makeke makeke, vituko, kumchekesha. Unamroga huyu mwanamke. Sasa anatokea kijana shabab, shabun, kijana ana mbinu hizo, anakughuri, anakuletea upande wa kanga. Sana sana mnapenda simu, wewe una simu ya kitochi, anakuonesha ulimwengu wa digital, anakuchukulia smartphone kubwa hii Infinix ya maana. Hujakaa sana, akwambia baby, unayo hasuba nini, laptop, anakuletea laptop. Hujakaa sawa, anakuunganisha bando, anakupa vifurushi, anakununulia simu, anakununulia nguo, akuletea dira, akuletea kitenge, akuletea dhahabu, anajituma, anakusifu, maneno, meseji hazina mapumziko, mpaka inafikia steji wewe unachanganikiwa, mapenzi yanapita daraja zote, mpaka yanavuka, mpaka yanaitwa ishq. Anakupoteza na form 6 yako kichwani, anakupoteza na masters yako kichwani, anakupoteza penginepo ni mke wa mtu, anakupoteza na dini uliokuwa nayo. Unaingia na mtu ambaye kupenda sio tatizo, tatizo huyu unamfahamu, humjui, na umempata Instagram, umempata Facebook, akijana kajituma, kajiongeza, wenyewe wanasema kawekeza, mpaka wewe mwenyewe unasema yuko tayari hata kununulia gari, nitakachosema tu wallahi hapumui. Bwana Mwenyezi ndo huyu, anakuleta anakuleta mpaka anaamini umefikia mafuriko ya mapenzi. Unajua zawadi ya mafuriko? Mara nyingi mafuriko ya mapenzi yanatoa roho, yanarusha akili, yanafilisi mali, yanaleta maradhi. Kwa sababu mafuriko katika mapenzi ni mtu ambaye amekughuri ile akili yako kiasi ambacho atakapokuita popote, wenyewe wanasema ukitaka kumtawala mtu na upate chochote unachokitaka kwake, usitawale mwili wake, tawala moyo wake. Moyo wake utaulainisha vipi? Ukishautawala tayari mwili wote utafuata. Ni ya kweli haya maneno haya, uwe makini sana ndugu yangu Muislamu. Basi akishafanya vitu kama vile, unakuta huu moyo wako huu anautawala, anaanza kuchati na wewe usiku wa manane, anakutoa kwenu. E bwana, nakuomba utoke, chukua taksi au nitakufuata na gari yangu, alafu tutoke zetu. Tena wewe unafanya kuwatukana wazazi wako, wazushi hawajalala, mabrothers hao wana tabu sana, nitatoka. Utakuja kweli? Tena unajiongeza, nisije kwa ajili yako, nije kwa ajili ya nani? Lakini sikiliza dia, hii ndo mara ya kwanza mimi sijawahi kutoka. Jitahidi mwana, hutaki kutoka kwa ajili yangu. Akajifanya saa nyingine analia hivyo, mhuni mmoja huyu. Na usema basi usilie, nakuja nakuja sasa hivi. Unaoga, unajiandaa, unashangaa, unamwona mdogo wako kakaa sebreni, nenda kalale wewe kesho shule, unaangalia TV mpaka wataka aache njia. Unatoka, unamfuata mtu ambaye unamfahamu, humjui, ndio first time unatoka naye. So una mafuriko ya mapenzi, huambiziki. Na mtu akikushauri vibaya kuhusiana na huyu, unamuona adui, kwa hiyo unaficha. Ama wanawake kama nyie ni mahodari, unaamka usiku, geti kali, unazima kamera za nyumba, unatoka kimya kimya, unaenda mpaka hoteli fulani. Kijana ndo first time unatoka naye. Ukifika kule, wengi yanaowakuta, anakupeleka geto kwake. Ukifika geto kwake ndani, unakuta kuna wanaume 30, wanaume 15, wanaume 10. Haya vipi ya marafiki zako? Sio marafiki zangu, wote wanakutaka wewe, wote tutaka tukuingilie, wakubaki hawa. Kwa nini unanifanyia hivyo? Ambia sio kwa nini. Haya, ile simu 100 milioni ningeitoa wapi? Kila mmoja akachanga, huyu kachanga 10, huyu 20, huyu 15. Wanataka chao, wape chao. Na wengi wamekufa kwa kushare na wanaume kama hivi, kwa kwenda na watu ambao hamwajui, mnawafahamu. Msitumie simu vibaya.
Muwe wa makini, watoto wa kike wanasemewa na nyumbani mwao. Usiwe na maamuzi, huna akili ya ziada, unatumika kama chambo, utafikwa na madhara. Mwingine ataka ngozi ya mtu tu, mwingine ataka sijui kitu gani tu, utakufa bure, utapoteza. Kaa katika taratibu za Kiislamu. Mwanamke maisha yake ni amali nne: sala zake, funga yake, stara ya mwili wake, na kumtii yule anayemmiliki. Kama ana mume basi amsikilize mume. Kama hana mume yuko chini ya mzazi, hata kama ni kaka yake, asitoke ndani ya nyumba hiyo mpaka idhini yake. Na Allah akasema, wakarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati lula waqimna salata waatina zaka waatina Allaha wa rasula wakarna fi buyutikunna, tulizaneni katika majumba yenu, isiwe kiguu na njia. Nimekupa kama chachu ya maudhui hii, bado upate kujua upepo katika mapenzi. Insha Allah, leo ni usiku wa Jumapili, tutapumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano itatolewa mada maalumu ya kwamba olewa na unaye mjua si unayemfahamu. Itaenda kwa upana sana mada hii. Hii ilikuwa kama ni chachu. Usichoke kusubscribe katika chaneli yetu Othman Michael Online TV. Pia ifuatilie mada hii Mtoro Online TV. Inshallah utapata vitu vizuri, utapata kujifunza, utapata kurekebisha, kwa sababu ndoa ni jambo kubwa, ni jambo zito, ni jambo zuri kama utataka liwe zuri, na ni jambo baya la hatari kuliko hata kudondokewa na jabali kama utakuwa huko makini katika jambo la ndoa. Nisikuchoshe ndugu yangu mtizamaji, nikushukuru sana kwa kusema wajazakumullahu khairan ahsana aljazaa.